Mwesh, habari ya asubuhi.
Asante sana, niko mzima kabisa.
Ehe.
Nashukuru kwa kunishika ama kunialika hapa ndo tuweze kujadili masuala ya kuendeleza nchi yetu mbele, haswa tukiangalia uchumi, tukiangalia pia masuala ya uongozi katika nchi letu.
Karibu sana. Kabisa.
Na pia tutaangalia masuala ya Afrika Mashariki. Pole ni mimi nakuambia mambo tutaongelelea, lakini natumai kwamba show yetu itakuwa mzima, tuweze kuwasiliana na mwananchi pia, mwananchi pia yeye aweze kutuambia yeye ana mafikira gani katika kuendeleza nchi yetu mbele.
Ehe. Kabisa.
Asante sana.
Kwanza karibu sana Mwesh ndani ya studio zetu. Habari ya Arusha?
Arusha kuzima, joto kidogo, lakini mimi na miss nyumbani kwa sababu wajua ukishazoea mahali, kwa sababu nimeishi nyumbani kwa miaka takriban 29.
Ehe. Ehe. Una miss nyumbani? Naam. Okay.
Lazima ukuwe una miss nyumbani. Lakini niseme kwamba bunge letu la East Africa hatuishi pale peke yake ama hatuendi pale peke yake. Tunaweza kuzunguka mataifa yote saba. Tumeweza kwenda Burundi, tumeweza kuja Kenya, tumeweza kwenda Uganda, tumeweza kwenda Rwanda. Nchi peke yake ambalo ama ambazo hatujaweza kwenda ni DRC Congo na South Sudan.
Okay. All right.
Lakini haya mataifa mengine tumeweza kufanya vikao, tumefanya vikao, tumefanya mikutano ya kamati.
Yote mmeenda tu. Okay.
Kwa hivyo wacha niseme kwamba mikutano yetu ni rotational kwa kimombo.
All right. Okay.
Pale kwa Arusha ni jengo tu la ama ni ofisi ambapo tunafanya makao maalum
Okay.
ya bunge letu.
Aha.
Yes.
Okay. Tutakuwa tunaingia katika mazungumzo yetu rasmi, Mheshimiwa Maina, lakini pia nikupatie congratulations by the way, you are the youngest member of parliament katika bunge la Afrika Mashariki.
Kabisa.
All right. Nice kabisa. Ilikuwaje kwaje yani mpaka ukafika in such a position?
Asante Solomon, unajua nikuite Solomon ama Sulemani?
Solomon iko sawa, Solomon iko sawa.
Lakini Sulemani ndiye anajulikana alikuwa mtu wa busara sana.
Ehe.
Wacha niseme kwamba mimi kama mbunge nimeweza kusema haya kwa muda mrefu kwamba niliingia kwenye bunge kupitia uungwaji mkono wa rais, naibu rais Dr.
Aha. Dr. William Ruto.
William Samoei Ruto, rafiki sana, na pia naibu rais, na upendo wa wajumbe na maseneta na kwa hiari pia ya Mungu.
Rafiki yako sana eh? All right. Okay. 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 Ndio ukapata hiyo position.
Kwa hivyo kweli, lakini kabla sijafika pale, wajua siasa si it's not a miracle.
Congratulations for that. Yes.
Ni kufanya kazi,
It's a process, it's a process.
it's a process. So niliweza kuwa na uongozi kwenye chama chetu cha UDA na pia kwenye mlengo wetu wa Hustler Nation tangia mwaka wa 2018.
Kila siku. All right. Aha.
Kwa hivyo tumekuwa kwa safari ya juu kwenda chini, kupanda, kushuka mpaka tumeweza kufikia pale.
Mpaka kufika mahali ambapo imefikia. Kabisa.
Niseme kwamba mimi katika bunge letu la Jumuiya ya Afrika Mashariki nimeweza kuwa pia mwenyekiti wa kamati la Natural Resources, na pia mimi ndo chief whip wa Kenyan delegation huko East Africa.
Okay. Wow. Wow. Aha, wewe ndo.
Mimi pia umeona niko na vyeo, eh? Kwa hivyo mimi ni mtu anajipanga, na ndiposa mimi naambia vijana kwamba tusitumike kwenye maandamano, tusitumike kwenye mikutano ama hafla ambazo haziwasaidii kwa maisha yenu.
Ni vingi sana. Ah. All right.
Ukiwa kijana, jua kwamba maisha ni yako peke yako, hata si ya mzazi wako.
Ehe.
Maisha ni yako peke yako.
Ni yako peke yako.
Kwa hivyo usitumike kwenda kusukuma gurudumu ya mtu mwingine. Sukuma gurudumu yako ya maisha.
All right.
Sukuma kila siku ukiamka, kila jioni ukilala, jiulize swali, wewe utajisaidiaje kimaisha wewe peke yako?
All right.
Usiende kwenda kwa barabara kuharibu vitu za watu wengine. Au wanasiasa ile siku wataamua kuketi chini, wataketi wao peke yao. Wewe utabaki na maisha yako ya kuunga, ni wewe utajinunulia.
Watapatana tu.
Maji ni wewe utajilipia, nyumba ni wewe utajilipia. Kwa hivyo mimi naambia vijana, kuna mifano mingi, na mimi si mimi peke yangu kijana ambaye ameweza kuwa Kiongozi.
All right. Okay.
Kuna vijana wengi ambao wako kwenye serikali ambayo tuko nayo, na si uongozi tu kwenye kisiasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna vijana ambao wanafanya kazi ya maana sana kwenye uchumi wetu. Kuna watu wako na makampuni, kuna vijana wako kwenye social sector kama elimu, makanisa, misikiti.
Alright. Mhm. Mhm.
Kuna vijana ambao wanaongoza mahali.
Okay.
Issue ni kwamba kuna vijana ambao wanaongoza mahali, si uongozi tu wa kisiasa.
Aha.
Kama kijana, tafuta nafasi yako ya uongozi ama kukua mudosi. Wacha nitumie lugha ya mtaa.
Mm.
Kama kijana, tafuta nafasi yako ukuwe mdosi mahali.
Okay.
Usitumike kwenda kuharibu biashara za watu.
Tutayazungumzia hayo, Mheshimiwa Maina, lakini kwanza kabisa ni kwamba katika bunge ambalo unakaa, Rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan inasemekana kwamba alikuwa nchini tarehe 12 na tarehe 13 mwezi Julai, na kile ambacho inasemekana, wengine wanasema tetesi hizi kwamba alikuwa amekuja holiday, wengine wanasema kwamba walikuwa wamekuja kwa sababu ya mediation, watu wakae chini wazungumze kati ya Dr. William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Lakini Raila anasema rais ni kana kwamba hataki haya mazungumzo yafanyike.
Wajua, rais jana pia alitoa statement yake.
Okay.
Mimi sitasikiza tu statement ya Raila Odinga peke yake.
Okay.
Rais pia alitoa statement yake kupitia kurasa yake ya Twitter, akasema kwamba
Ako tayari kufanya mazungumzo.
Raila Odinga anajua yeye kama rais William Ruto ako milango yake inakuanga imefunguka kila saa. Anajua mahali wa kumpata. In short, hiyo tweet nikifanya kitu inaitwa analysis, niliona rais akiambia Raila Odinga, kama ni kuongea, si lazima upitie mbali kuongea na mimi.
Mm. Okay. Mhm. Mhm.
Mimi na wewe tumekuwa na historia. Mimi na wewe tumewahi kuwa tukiwasiliana.
Okay.
Ile kitu ya muhimu, sijabadilisha namba ya simu.
Mhm.
Simu ni ile ile. Kazi kubwa tu na kuomba.
Mhm.
Hiyo ndo analysis yenye niliona kwa hiyo tweet. Chukua simu yako, namba ni ile ile, pigia mimi, tupatane.
Mhm.
Hiyo ndo kitu rais alikuwa anasema.
Okay.
Wacha kutafutilia watu wengine ati wakuja watusaidie kuongea.
Mm.
Wewe uko na simu yangu, mimi na wewe tumekuwa na historia ya kuongea.
Mhm.
Kwa hivyo tusifanye tuwasiliane.
Nipigie simu tu ama tuonane, tuwasiliane, tuzungumze.
Na milango yangu kama rais imefunguka.
Aha. Okay.
Na wacha niseme kwamba rais ambaye tuko naye na uongozi ambao tuko nayo katika taifa letu ni uongozi ya watu wa kusikiza, ni uongozi ya watu wa kuketi chini wanaongea.
Aha. Aha. Okay.
Kwa hivyo na mimi nimeona rais na pia naibu rais kwa muda mrefu.
All right.
Nimekwambia nimekuwa kwa hii siasa tangu 2018 na nimeona rais na naibu rais kwa uongozi wao ni watu wanafanya consultations.
Yeah. Aha. Mhm. Okay.
Ni watu ambao wao wenyewe hawasemi ati fikira zao peke yake ndo zitaweza kuongoza maneno ya kisiasa.
Mm. All right.
Wao wanasikiza watu.
Okay.
Wao wanaangalia mambo kwa dimension kubwa.
Mhm.
Pia kitu ingine, rais kwa hii tweet yake anajaribu kuambia Raila Odinga, ile maandamano ulikuwa unafanya nayo ama ulikuwa unaanzisha haikuwa ya maana, hata haikufaa wewe kuianzisha.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo mimi naiangalia ile tweet ama ile communication ya rais, naiangalia kwa umakini sana.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kwa sababu tunaona rais ambaye anasikiza watu na rais ambaye anafungua milango yake kwa kila binadamu ama kwa kila mwananchi kuongea na yeye.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na si Raila Odinga peke yake, hata wananchi wa kawaida. Kama wanasema ni cost of living, rais ako tayari kusikiza kila mwananchi, si Raila Odinga peke yake.
Aha.
Mambo ya uchaguzi iliisha.
Mm.
Unajua
Mm.
shida kubwa ya upinzani ambayo tuko nayo, wanakaa kama ile kitu tunaita pinduli.
Aha. Aha.
Pinduli unajua ikiamuka iko hii pande tena inaenda hii pande ingine.
Inaenda hii pande ingine. Okay.
Shida ya upinzani ambao tuko nayo ni kwamba wanafanya mambo kama pinduli.
Mm.
Walianzisha maandamano ya kwanza kwa kusema server zifunguliwe.
Mhm.
Wakapoa kwa miezi mbili. Baadaye wameanza kusingizia hali ya uchumi.
Mm.
Hali ya uchumi ambayo hawakuweza kuongelelea wakati walikuwa kwenye serikali ya handshake. Kwa hivyo mimi kitu ningetaka kusema ni hivi.
Mhm.
Wakuwe consistent na issues ambazo wanataka kupeleka kwenye wananchi ama kupeleka kwenye rais.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndo sisi tukienda kwenye meza ama tukiweza kuwasiliana na wao, tunajua Issues ni gani?
Mhm. Alright.
Isikuwe leo unasema Radio Maisha, tena kesho unasema Maisha Radio. Useme kitu tukujue wewe ni nani
Ubaki na moja tujue kama ni Radio Maisha ama ni Maisha Radio.
kabisa.
Lakini Mheshimiwa Maina, kile ambacho kiko ni kwamba we all agree ya kwamba the cost of living has gone high. Do we agree on that?
The cost of living, Sulemani, kwa sababu wewe ni mtu wa busara. Cost of living haijaanza saa hizi.
All right.
Cost of living ilikuwa kwenye serikali ya handshake. In fact, cost of living kwa saa hizi imeenda chini kabisa.
Really?
Unga ni pesa ngapi?
Okay.
Unga tukienda uchaguzi ya August, unga ilikuwa 230. Saa hizi unga iko kwenye nafasi ya 170 kwenda mpaka 190. Kwa hiyo ni vizuri tuseme tu ukweli, hapo ndo range iko.
Okay. Okay.
Kwa hivyo tumeweza ku reduce price ya unga na shilingi 60.
Okay.
Ukiangalia bidhaa zingine, food prices, niliona gazeti la Standard jana wakisema ukweli kwamba bei ya chakula, vyakula imeanza kushuka. Kwa hivyo mimi kitu ningetaka kuomba watu ama kitu ningeomba upinzani ni wapatie serikali yetu nafasi waweze kuheshimu kura ambayo wananchi walipiga. Unajua, acha nikwambie Solomon, ile budget ambayo tunatumia saa hizi, unakumbuka Finance Act ambayo rais alipiga saini bado imesimamishwa na koti. Kwa hivyo bado hatutumii budget ya 2023 2024, bado tunatumia ile budget ya 2022 2023 pamoja na supplementary budget.
Okay. All right.
Tuko pamoja?
Uh-huh.
Bado hiyo ndio budget ambayo tunatumia. Kimsingi ni kwamba budget ambayo Rais William Ruto anatumia saa hizi ni budget ya Rais Uhuru Kenyatta.
Okay.
Kwa hivyo, na ni budget ambayo ukiwa rais lazima uanze kukaa ni kama bado uko kwenye priorities zako za kiserikali, kwa sababu budget inatengenezwa kulingana na priorities za serikali.
Okay.
Inamaanisha kwamba rais anaweza fanya mambo kidogo sana, kwa sababu budget lines ama budget items ambazo zilitengenezwa kwenye financial year 2022 2023 lazima afuate mkondo ama items ambazo ziliwekwa kwenye serikali ile.
Okay.
Kwa hivyo budget ambayo ama issues zenye mwananchi na zile promises rais alipeana wakati wa kampeni na naibu rais wataweza kuzisuluhisha wakati watakuwa na budget yao.
Okay.
Lakini kwa saa hizi tumeweza kufanya kazi kwa sababu services 5,000 za kiserikali zimeweza kupelekwa kwenye mitandao. Ukikumbuka sana Sulemani,
Tuliona hiyo. Naam.
serikali ya Kenya Kwanza wakati walikuwa wanatafuta kiti ya uongozi walisema kwamba kwenye ndani ya miezi 6 ya uongozi wataweza kuwa wamefanya hayo, wataweza kupeleka services za kiserikali kwenye mitandao.
Naam. Ni kweli.
Wajua umuhimu wa hiyo ni kufanya nini? Wewe kama Sulemani ukitaka services za serikali, si lazima ukate tikiti uende kwenye ofisi ya kiserikali, si lazima upoteze muda wako,
Okay. Unaingia kwenye simu ya kwako na unapata all the services.
unazipata pale.
All right.
Kitu ya pili, majaji ambao tuko na wao, wale ambao walikuwa wamekaa miaka 2 miaka 3 kama hawaja wekwa kwenye koti ya rufaa, kwenye serikali hii ndani ya mwezi mmoja wa uongozi tuliweza kuappoint wale majaji, walikuwa ni majaji 6, waliweza kuwekwa ndani ama waliweza kupewa kazi, waliweza kukonfirmiwa na rais.
Naam. Okay.
Kitu ya pili, independence ya polisi. Pesa ikatolewa kwenye Office of the President ama kwenye Office of the President, Ministry of Interior, ikapelekwa kwenye Inspector General ama kwenye wakakuwa na ofisa maalum ambaye ana deal na mambo ya budget ya polisi.
Okay. Okay. Okay.
Haya ni masuala ambayo tuliweza kupromise ama tuliweza kupeana wakati wa kampeni na tumeweza kuyatatua ama tumeweza kuyashughulikia na kuhakikisha kwamba yako kwa uhakika, si story, kwa sababu sisi hatukuli jaba.
Uh-huh. Nafikiri umekuwa ukifuatilia na kile ambacho Raila Odinga anasema ni kwamba idadi kubwa ambayo mliona ya Wakenya wakijitokeza kwenda kuandamana it's because Kenyans are feeling the pinch ya jinsi maisha yalivyo hivi sasa. Mheshimiwa Maina.
Wajua Sulemani, unajua mama anapoenda kujifungua anakuwa na hali gumu sana, gumu sana, uchungu, kuchoka.
Naam.
mambo mengi. Pia anakuwa hana marafiki kwa sababu ya hali yake.
Kabisa. Ni Mhm.
Lakini baada ya miezi 9 anapotoka ile chumba cha uzali ya kuzaa,
Mhm. Mhm. Mhm.
anatoka kwa hiyo chumba na furaha, akicheka na kicheko, nduru na ndelemo.
Mm. Ni kweli. Ni kweli. Naam.
Kwenye jamii yangu, kama ni kijana unaimbiwa mara 5, kama ni msichana unaimbiwa mara 4.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini kwa miezi 9 umekuwa kuhangaika na machungu, marafiki wanapotea kwa sababu ya hali yako, ama hata wewe unajiondoa kwa marafiki kwa sababu ya hali yako.
Una uchungu. Ehe. Ehe. Mhm. Naam.
Hivyo hivyo hata serikali hii, hata miezi 9 haijaisha, tuko mwezi wa 8.
Aha. Eh. Aha. Aha.
Kwa hivyo ile uchungu bado iko, marafiki watapotea,
Eh. Aha. Aha.
ama tutajiondoa kwa marafiki, tutaona tutakuwa na kuhangaika kwingi.
Aha. Aha.
Lakini tukipatia hii serikali nafasi ndani ya mwaka moja, sisi wa Kenya tutasema William Ruto mbona hakutafuta uongozi tu.
Aha. Mhm. Okay. Kwa hivyo ndani ya mwaka mmoja mambo yatakuwa mazuri.
Ndani ya hii mwaka tu, hii ndani ya hii mwaka budget hii Finance Act, na ndiposa mimi naomba mahakama yetu tuweze kuangalia kitu inaitwa public interest.
Aha. Okay. Aha. All right.
Hakuna haja tushike taifa letu kwenye mateka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vitu hazifanyi kazi. Hata hiyo judiciary inategemea, ama mahakama yetu inategemea ile budget ambayo ilipitishwa kwenye bunge ama budget ambayo iliweza kupitiwa sahihi na rais.
Mm. Okay.
Kwa hivyo mimi kitu ningetaka kusema ni hili:
Mhm.
wananchi wakuwe na patience kidogo tu, kidogo, na ni kwa heshima kubwa sana.
Okay. Uh-huh.
Wacha niseme hili, rais
Mhm. Mhm.
ako na nafasi ama ako na awamu ingine ya kuomba kura mwaka wa 2027, si ndio?
Mm. Okay. 27. Mhm. Mhm.
Kweli anaweza kuwa anatafuta kura mwaka wa 2027, atarudi tu kwa wananchi.
Mhm.
Anaweza poteza wananchi saa hizi ama potosha wananchi saa hizi?
Okay. Okay.
Hawezi.
So hata wapotoshe kwa sababu anatafuta tena kura mwaka wa 2027.
Unajua naisema at the basic level, at the most basic level, ukiangalia kwa kichini sana, kwa kichini sana unafaa kuiangalia huyu rais ambaye tuko naye lazima atakuja, atarudi tu kwetu kuomba kura.
Eh. All right. Okay. Ehe. Okay. Mm. Mhm. Okay.
Huu si ati ni muhula wake wa mwisho, ati hatarudi kwa wananchi tena.
Aha.
Hii ni muhula wake wa kwanza, bado atarudi kwenye wananchi.
Mhm.
Kwa hivyo mambo ambayo anafanya ama mambo ambayo ataweza kufanya ni in the best interest ya taifa.
Okay. Mhm. Mhm. Okay.
Kitu kingine unafaa kukumbuka, Sulemani pamoja na msikilizaji wetu, ni kwamba taifa ambalo tuliweza kuchukua
Mhm. Mhm. Mm.
mwezi wa Agosti mwaka wa 2022 ni taifa ambalo lilikuwa limewekwa kwenye madeni.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa tumebaki kidogo tu hivi tuwekwe kwenye auctioneers.
Mm.
Wewe umeona taifa la Zambia, umeona taifa la Ghana likifanywa kitu inaitangwa default debt, wakikujua na madeni zao kwa sababu ya kudefault.
Mhm. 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 Mhm.
In fact, rais nilisikia kwa mkutano mmoja akisema kuna wangwana huko juu, wadosi wa kimataifa wanangojea Kenya tu if default watukujie.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hivyo rais saa hizi kazi yake ni kufunga mifereji ambayo ilikuwa imefunguka, kufunga nati ambazo zilikuwa loose.
Okay.
Mahali kulikuwa na masuala ya corruption anafunga. Ndiposa uliona watu walikimbizwa mwezi uliopita, watu ambao wamekuwa na mambo ya corruption. Kwa hivyo mimi kitu ningetaka kuomba na kwamba kwa serikali hii ndani ya miezi 6, ndani ya miezi 8 serikali imeweza kusave 300 billion. Unakumbuka rais akisema kwamba travels, mikutano, kuna cost ameweza kukata.
Mhm. Mhm. Ilikuwa imekatika katika kidogo eh.
Ameweza kukata hizo mikutano, ameweza kukata expenditure zingine za kiserikali.
Alright.
Na haya ndo mambo sisi kama taifa tunafaa kuiangalia kama positives.
Mhm. Mhm. Okay.
So tusiangalie tu negatives. Unajua taifa ama hata Roma haikujengwa na siku moja.
Mm. Aha. Aha. Alright. So tupatie serikali muda.
Hata unajua hata ndo Sulemani aweza kutengeneza hekalu ya Mungu.
Mm.
Alikaa miaka ngapi?
Mhm.
Miaka 12. Ni miaka 12.
Mm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo okay.
Tukuwe na nafasi tu, na tuko na uongozi wa rais na naibu rais, uongozi ambao mimi najua kwa hakika tukiwapatia nafasi wataweza kuendeleza nchi yetu mbele.
Aha. Okay. Kwenye swala la madeni, na nafikiri tuliona ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za kiserikali Auditor General, na anasema binafsi hata Hana ufahamu sana ya ikiwa hili deni liko au lilishalipo, Mheshimiwa Maina.
Deni liko kwa kirefu, na hiyo ni kitu tunajua.
Okay. Okay. Aha.
Tuko na, unakumbuka bunge ambalo lilipita na serikali ambayo ilipita, kulikuwa na walikuwa wame raise the debt ceiling kuwa trilioni 9.3.
Aha. Aha. Yes. Mm. Mhm.
Kwa hivyo deni liko kwa sababu pesa za kitaifa, Sulemani, zinatoka kwa watu wawili, kwako mimi na wewe, ama deni kwenye wadosi ama development partners.
Mhm. Aha. Yes. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Development partners ni akina nani? World Bank, IMF, mataifa yenyewe Amerika, serikali ya Amerika, serikali ya nini inaweza amua, ya Uingereza, serikali ya hata ya Kenya inaweza amua kukopesha hata mabenki yetu hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nakumbuka kwenye serikali ya Kibaki kuna wakati mabenki zetu zilikuwa zinakopesha serikali.
Mm. Okay.
Kwa hivyo pesa inatoka mahali tatu: mabenki ya locally, sisi kulipa ushuru yetu, na mikopo kutoka kwa mataifa ya mataifa na mashirika ya nje.
Mhm. Mhm.
So rais ambayo tuko naye na serikali ambayo tuko nayo walisema kwamba sisi hatuna haja na madeni ya kukopa nje sana kwa sana.
Mm. Mhm.
Unakumbuka ile serikali ingine ilikuwa inakopa sana.
Mhm.
Hatuna haja na kukopa pesa kwa sana.
All right.
Kazi yetu tuta balance kutafuta pesa nje na pia lakini tuna locally tunatafuta pesa kwa wingi.
Mhm.
Na diposa niliona notice ilitoka kwa KRA, shirika la KRA, wakisema namna pesa ambayo wameweza kuchukua kwa miezi 6, kwa miezi 8 ambayo tuko nayo.
Okay. Mhm. Mhm. Okay. Mm. Mhm. Okay.
La msingi ni kwamba pesa ambayo wameweza kuchukua tangu Rais William Ruto apate uongozi ama achukue uongozi ni mingi kuliko pesa ambayo kwa mwaka moja ilikuwa inachukuliwa na serikali iliyopita.
Mhm. All right. Mheshimiwa Maina, serikali iko na nini na rais, former President Uhuru Kenyatta?
Unajua hatuna jambo na yeye.
Okay.
Yeye ni rais aliyestaafu.
Uh-huh.
Yeye ni pia ni envoy wa shirika ama kwenye
Masuala ya amani katika
masuala ya amani. Hali tu ambayo ama shida ambayo tu tuko nayo ni kwamba kazi yake bado hajai ama hali yake hajai kubali bado Rais William Ruto
Mm.
ali assume leadership ya taifa letu.
Okay.
Bado hajakubali. In fact, inaambiwa kwamba bado yeye kwa hii maandamano ambayo inaendelea bado ako na mkono wake uko pale bado. Kwa hivyo
Jana kulikuwa na taarifa na itakuwa vizuri Mheshimiwa Maina, kama ulisoma gazeti la The Standard jana, kulikuwa na mahojiano na Rais Uhuru Kenyatta na alisema he's not funding maandamano ya Azimio la Umoja. Yes.
nikujibu. Unajua, acha nikwambie.
Kwa sababu umesema hivyo, na yeye pia alitoa kauli yake jana na akasema I'm not funding maandamano.
Acha niseme hili. Acha niseme hili, Sulemani, kwamba hayo ni kuongea kwake, lakini unajua serikali haiwezi kuwa inaongea kwa kuongea tu ama kwa manufaa tu ya kisiasa.
All right. Okay. Mhm.
Serikali inafanya kazi yake kupitia kitu inaitwa intelligence.
Okay.
Serikali haiwezi kuwa imefanya makosa kwenda kwa nyumba ya rais kutafuta vitu ambazo tunasikia kuna bunduki zaidi ya 100 na zile bunduki na 23 23 ni 23 bunduki ambazo hatujui kazi yake ni gani.
Mhm. Bunduki 21. Mheshimiwa Maina, bunduki 21. Okay. Ehe. Mhm.
Wewe ukisema ati kazi yako ati mtoto wako anataka kuua ndege, sasa hiyo ni kisingizio kweli?
Mm.
Ha?
Si ni hobi ya mtu.
Hata in fact mimi nimengoja
Ni hobi ya mtu. Nani anajua hata labda wewe uko na yako pia ya kuua ndege.
mimi sina naogopa nani?
Okay. Eh.
Sijakosea mtu. Mimi siibi mtu,
Si ni ya kuua ndege tu. Eh.
sijakosea mtu.
Okay.
Kazi ya bunduki ni gani?
Eh.
Kitu ya pili wacha nikwambie. In fact mimi nimengojea hawa watu ambao wanajiita animal activist wajitokeze watuambie, waambie rais mbona unaua wanyama?
Okay. Mhm. Mm.
Ha? Mimi sijasikia mmoja akisema hivyo, kwa sababu shirika letu la civil society waliwekwa mfuko na wanasiasa ambao kazi yao ni kuharibu tu nchi.
Okay.
Kwa hivyo mimi kitu ningetaka kusema ni hili.
Mhm.
In fact, Rais Uhuru Kenyatta asome.
Mhm.
Unajua hiyo ofisi yake ni ofisi ambayo iko kwenye sheria za nchi.
Mhm.
Ofisi ya rais mstaafu.
Mhm.
Ukiangalia marais ambao walikuwa mbele yake, Rais Moi, Rais Kibaki, walichukua ile ofisi kwa heshima kubwa sana. Mimi ningetaka asome, alisema alikuwa anaendea mawaidha kwa hao marais wawili. Ningetaka akumbuke sana hali ambavyo ama namna ambavyo hao marais wawili walikuwa na jibeba ama walikuwa na behave. Some grace kwa kimombo, ajibebe kwa he should carry himself with some grace. Ndio watu wampatie heshima yake. Lakini kazi yako ikikuwa ni kila saa mienendo yako, matamshi yako inakaa ni kwamba una undermine serikali ambayo imechaguliwa na wananchi. Hai. Unajua binadamu anaambiwa heshimu mtu ni kuheshimu. Kwa hivyo mimi kitu ningetaka tu kumuomba ni heshima kwa serikali ambayo tuko nayo. Kwa sababu tulimpatia nafasi wakati wake. Ukiangalia huyu Rais William Ruto wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, hakuna mimi hata mimi mwenyewe nilikuwa nauliza rais, huyu jamaa amekutesa, amekupitisha maneno mingi na bado unamuita mdosi wako ama unamuita mkubwa wangu amenituma mahali.
Kwa hivyo saizi ni kulipiza kisasi.
Si kulipiza, unajua ni gani?
Alright.
Okay, mimi nataka kufanya comparative analysis. Nilikuwa namuuliza wakati alikuwa naibu rais, huyu mtu anakutesa, huyu mtu anakufanyia madharau, bado unamuita mdosi, bado unampatia heshima yake.
Okay.
Yeye saa hizi rais. Yes ni rais saa hizi. Mbona nani asimpatie heshima kama mbona Uhuru Kenyatta asipatie Rais William Ruto heshima kama ile akiwa yeye rais alikuwa anapewa heshima?
Okay.
Kwa sababu unajua ni vizuri na ni vizuri kuheshimu uongozi. Hata Biblia yenyewe takatifu imetuambia heshimu wa viongozi ambao wako
Kwenye mamlaka.
kwenye uongozi ama kwenye mamlaka.
Okay.
Yes.
Lakini hata wakati ambapo tunazungumzia kuhusiana na masuala ya kuheshimiana, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anasema mimi hataja nitafuta Dr. William Ruto, angalau aje atafute mawaidha. Mimi nilikuwa nikienda kutafuta mawaidha kwa Rais Kibaki na kwa Rais Moi, lakini huyu hata kuja hajanitafuta, angalau akatafuta mawaidha.
Sasa nikuulize Solomon, wewe utaenda kutafuta, wewe unataka kuziba mifereji ya corruption, wewe unataka kuziba mifereji ya mikopo.
Okay.
Utakuja kuniomba aje mawaidha mimi ambaye kazi yangu ilikuwa ni kufungua mifereji ya mikopo, mifereji ya corruption na mifereji ya kuua watu kuwapeleka River Yala?
Okay. Speaking of corruption, rais mwenyewe aliyeko sasa hivi madarakani ni kwamba alikuwa na wingu yeye mwenyewe la kwamba anashutumiwa kwamba alikuwa mfisadi. Mbona double speak, Mheshimiwa Maina?
Hiyo ni mambo ya unajua, acha niseme sababu kubwa ambayo wananchi walichagua rais ambaye tuko naye na uongozi ambao tuko nao mpaka wabunge, magavana, ni kwa sababu waliona ni watu ambao wanaweza fanya kazi.
Okay.
Tuko pamoja?
Okay.
Masuala ya kitambo ambayo ilikuwa imesingiziwa kisiasa hatuwezi yatumia kuendeleza masuala ya kitaifa kwa saa hizi.
Okay.
Tunafaa kuuliza rais kutoka achukue uongozi Agosti mwaka uliopita mpaka saa hizi masuala gani ameweza kuyatendea. Ukiangalia kama ni ufisadi, ameweza kupigana na watu ambao wamesingiziwa. Wacha sasa kuangaliwa kama wafisadi,
Okay.
kusingiziwa na wafisadi kwenye NHIF na mashirika mbalimbali. Hata level ya PS ameweza kufuta kazi PS mzima. Rais ambaye tuko naye na serikali ambayo tuko nayo ni serikali ambayo iko na jukumu kubwa na inajua jukumu lake katika kuendeleza taifa letu kiuchumi. Na uchumi ni kupigana na ufisadi pia.
Alright. Wacha tuingilie, tutakuja kwenye haya taifa, maanake naona muda unatupatia kisogo, lakini tukiangalia katika upande wa bunge la Afrika ya Mashariki, Mheshimiwa Maina, ukiwa unakaa katika bunge lile, Kenya imefaidika na lolote labda kupitia kwa uongozi wenu, ukiwemo wewe, kina Hassan Omar na wengine katika ile bunge la Afrika ya Mashariki?
Kwa saa hizi tumeweza kufaidika kwa sababu tangu tuchukue hatamu ya uongozi, wacha niseme kwa niaba yangu, mimi nimeweza kuongea na mashirika ya Wakenya ama mashirika ya kama nchi ya Tanzania.
Okay. Okay.
Kuna Wakenya walikuwa wameweza kuwekwa ndani, mimi nimeweza kuwatetea, kuna wengine wameachiliwa kwenye hali ya biashara, si kwa uhalifu, kwenye hali ya biashara.
Okay. Okay.
Unajua ukiwa nchi nyingine biashara Kuna mambo mengi na inakuwa tofauti kidogo.
Inakuwa tofauti kidogo.
Mimi kwa uongozi wangu nimeweza kutetea wananchi wengine wakaweza kuachiliwa ama wakaweza kukuwa na nafasi mzuri ya kufanya kazi.
Okay. Alright.
Kitu ya pili, kama Kenya tumeweza kuchukua kiti ya chairman ama mwenyekiti wa Communication, Trade and Investment kwenye bunge la East Africa.
Okay. Alright. Okay.
Tunatumai kwamba ile kiti itaweza kusaidia Kenya kwenye kutafuta nafasi yake, kuhost ama kuleta shirika la Central Bank ya East Africa, kwa sababu tunataka kuleta, kuna kitu inaitwa Monetary Union kwenye pillars za East Africa, na tunataka Central Bank iletwe, itaitwa Monetary Institute, lakini baadaye wakati mashirika ya East Africa yataweza kukua fully fledged, yataweza kuwa itaitwa the Central Bank, na tunataka iletwe Kenya kabisa.
Okay. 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 Okay, kwa hivyo ni baadhi ya masuala ambayo alright.
Na biashara mingi tumeweza kukuwa na nafasi mzuri ya kuongea na mataifa jirani, ndo tuweze kufungua boundaries zetu, tusijiweke kwenye manyumba zetu ya taifa la Kenya, taifa sijui la Uganda, tuweze kufungua milango.
Okay. Okay.
Na umeona serikali ya Kenya imekuwa kwenye mstari wa kwanza, si Kenya peke yake, mbali ni continent ya Afrika, kuomba mataifa yafungue nafasi zao, na Kenya imetumia visa ama imefungua nchi yake kutoa visa kwa mataifa mengi sana kwenye dunia yetu ya Afrika.
Okay. Okay.
Juzi nilikuwa nimeenda South Africa.
Okay.
Nikienda hiyo South Africa sikuitishwa visa na mtu. Hata marafiki zangu wa bunge la kitaifa hapa walienda hii South Africa mkutano ingine ambayo ilikuwa ni ya climate change.
Ilikuwa ni passport tu na unaenda unakaa miezi 2 alafu na
Passport tu unaenda na unafanya mambo mingi. Mambo mingi.
okay.
Mambo ni mingi. Na unajua wakati unatoa visa unakuta watu wanaweza safiri kama watalii, watu wanaweza safiri kama wanabiashara, watu wanaweza safiri kama professionals.
Alright. Okay.
Ha? Kuna rafiki yangu ametoka huko Kakamega, ni profesa.
Okay.
Tulikuwa tumeenda naye mkutano ingine huko South Africa, mkutano ya ICT. Na aliniambia kitambo yeye akijaribu kutafuta visa alikuwa na wakati mgumu sana kwenda nchi ya Afrika Kusini.
Okay. Lakini hivi sasa mambo imekuwa rahisi.
Lakini unaona, lakini saa hizi mambo ni, hata tulikuwa naye huko akaniambia mambo yamebadilika, kwamba anaingia hakuna mtu anamshurutisha, sijui toa hii, toa ile, toa ile, ya kuonyeshana kwamba wewe haujakuja kwa masuala yengine, umekuja kufanya kazi.
Okay. Okay. Nilikuwa nasikiza kauli jana za baadhi ya viongozi, Mheshimiwa Maina, na anasema kwamba we are ready, let's come to the table, turudie bi-partisan talks, tuzungumze angalau tumalize hizi shida ambazo ziko hivi sasa katika taifa letu, Mheshimiwa Maina.
Kwamba mimi kitu ningeomba kwamba warudi kwenye bi-partisan talks.
Yeah. Okay.
Kuna ile komiti maalum ilitengenezwa, chama tawala cha UDA kupitia uongozi wake waliweza kutoa majina ya wabunge ambao wataweza kuwashirikisha marafiki zao kutoka pande ile ingine ya Azimio kwenye maongeo ya bi-partisan.
Okay. Okay.
Mimi kitu ningetaka kuomba, kama kuna kuongea, watu waongelee kwenye bi-partisan talks.
Okay.
Huko ndo maswala, na ni maswala ibuka mengi ambayo yataweza kuchipuka kwenye zile maongezi.
Kwenye bi-partisan talk.
Lakini ya wanasiasa wawili kupatana kuongea, my friend, wananchi hawata, si hata handshake, wananchi hawatanufaika.
Hamtaki handshake. Okay.
Unajua kila move, kila kuongea, kila mkutano lazima ikuwe ya manufaa kwa mwananchi.
All right.
Wanasiasa wawili wakipatana hakuna manufaa. Si handshake ilifanyika mwaka wa 2018, manufaa gani ililetwa kwa wananchi?
Okay.
Wanasiasa wawili peke yake ndo wananufaika. Kwa hivyo kukikuwa na ile broader talks
Itasaidia hiyo.
itasaidia ile kuna watu wengi.
Lakini si kwamba viongozi wawili wafungiane mahali na leo Mheshimiwa Maina ilikuwa time yangu imeisha.
Hiyo haitasaidia, hiyo haitasaidia.
Leo ilikuwa kuwe na maandamano Mheshimiwa Maina. Lakini asante producer Mike anaashiria kwamba muda wangu umekwisha. Leo kulikuwa na kuwe na maandamano, lakini wamesema kwamba tutafanya vigil kwa ajili ya Wakenya ambao walipoteza maisha yao, Mheshimiwa Maina. Yes.
Maandamano, mimi kitu ningetaka kusema ni kwamba maandamano ili collapse.
Aha.
Raila Odinga amefinywa kwenye ukuta wiki iliyopita.
Okay.
Ashajua maandamano Si hali ya dharura kwa wananchi kwa saa hizi, kwa sababu wananchi wako na masuala yao ya kiuchumi, ya kujikimu kiuchumi.
Alright. Okay.
Raila Odinga kitu ambayo anaomba saa hizi ni kitu inaitwa exit strategy ya maandamano na lifeline ya siasa zake.
Okay.
Mimi najua kwamba Rais William Ruto hana nafasi ya kisiasa hana nafasi ya kisiasa ya ku resuscitate siasa za kiongozi yoyote.
Okay.
Rais ako mstari wa kwanza kuangalia hali ya uchumi ya wananchi na kuendeleza nchi mbele. Kama kuna kuongea, kuna ile bipartisan committee.
Okay.
Mimi natumai kwamba kama kuna nafasi ya kusuluhisha jambo yaongelelewe kwenye bipartisan committee kabisa.
Okay. Ukiangalia la mwisho kabisa, producer Mike, tunamalizia Mike, asante. La mwisho kabisa Mheshimiwa Maina ni kwamba ukiangalia hizi nafasi ambazo sasa katika hii kiti ya EALA wengi wamekuwa wakienda pale ni watoto wa wadosi. Wewe pia ni mtoto wa mdosi?
Acha nikwambie, mimi nikiwa university nilikuwa nauza credit ya simu.
Okay. Ah, okay. Kwa hivyo
Sitaki, kwa sababu hii ni radio, siwezi taka kufanya free advertisement. Lakini nilikuwa nauza credit ya simu nikiwa university.
Okay. Okay. Haukuwa mtoto wa mdosi.
Kwa hivyo unaweza jua mimi nimetoka wapi.
All right. Asante sana
Na kwa miaka yangu ya university nilikuwa navaa slippers.
Yes. Ah, okay. Kwa hivyo si mtoto wa mdosi. Wewe ni real definition ya bottom up, eh?
Mimi ni definition ya bottom up. I'm a living testimony ya political ideology ya rais ya bottom up.
All right. All right. Asante, naona Mike ameingia ndani ya studio na Mike alikuwa ananiambia kuna wakati mlikuwa pamoja hapa, Mike Nyegoka.
Maina tumefanya naye kipindi sana hapa kabla hajapanda kule. Na nataka kukubaliana naye kwamba ni reflection ya kwamba you can come from anywhere and go anywhere.
Siku hizi amekuwa mdosi, lakini. Ya bottom up, eh? Okay.
He's a good Yeah.
Asante. Asante Asante.
Niko na marafiki wangu. Niko na marafiki wangu wa kusalimia.
Oh, wasalimia haraka haraka basi.
Niko na rafiki yangu ambaye aliweka hii kitu, poster ambayo mlitengeneza, anaitwa Monica.
Okay.
Wa jimbo ama constituency ya Kiambaa. Namsalimia sana. Na marafiki wangu wengi.
Alright. Okay. Lakini Monica peke yake ndio umemsalimia sana.
Ameniambia nimsalimie.
Na wengine wengi.
Unajua ni kulipa nalipa deni. Yeye peke yake ndo aliniambia nimsalimie. So sitaki nikitoka nje aniambie sikumsalimia.
Oh, okay. Oh, kumsalimia.
Mimi ni mtu wa kusema na kutenda.
Alright. Asante sana Mheshimiwa Maina Karobia, na we celebrate you, yani tukiona vijana ambao wanafanya kazi nzuri kama hivi. Wacha tumpishe.